Kwa jicho la kawaida unaweza kusema game ilikuwa ya kawaida, lakini kwa jicho la kiufundi na kimbinu, bonge moja la game.
Yeah, it was very good game Kampista. Na nadiriki kusema kwamba ni miongoni pia mwa michezo bora ambapo unaona mbinu za makocha zinaenda kushindana. Simba ulikuwa unategemea na ndio ilivyokuwa. Umeona dakika 15 za kwanza walikuwa na push sana na ulikuwa unategemea lazima wafanye hivyo, wanajaribu kupata matokeo ya haraka na kuweza kuchanga karata zao vyema, lakini kukosa umakini wa kutumia nafasi. Kanuti dakika 15 za kwanza Simba alishafika zaidi ya mara mbili mara tatu kwenye lango la Yanga. Kanuti of course na Diarra pia kuna save ambao wamefanya, unampongeza.
Okay.
Yanga walichokuwa wanataka ilikuwa wanataka Simba ingie kwenye mtego wao. Yanga walikuwa wanataka wacheze taratibu, wakae na mpira ili kuweza kuimeza ile pressure ambayo Simba walikuwa wanaileta. Na unaimezaje? Keep the ball, pasi mpira around ili wachezaji wa Simba wasiwe na mpira muda mwingi na kuweza kulazimisha kuja kwenye lango lao. Kwa hiyo Yanga walifanikiwa, waliwa contain Simba. Baada ya zile dakika 15 za kwanza ulikuwa unaona Yanga taratibu walikuwa wanaanza kuingia nao kwenye mchezo taratibu, kitu ambacho walikuwa wanafanya siku zote, wanamiliki mpira kwa asilimia kubwa, wanapiga pasi na Simba wakaingia kwenye mtego, ukaona kabisa tempo ikaanza kupungua, wakawa wanapasi mpira taratibu, si ndio? Wanakaa sana na mpira, mwisho wa siku akifika kwenye defense line ya Yanga wanakuta tayari Yanga wako compact, inakuwa ni vigumu kuweza kuwafungua. Kwa hiyo unaona kabisa Gamondi alifanikiwa, alikuwa anajua Benchika atakuja kwa kasi, lakini yeye akasema okay, mimi nitajaribu kumeza mashambulizi yako na nitajaribu kufunga kwa kushtukiza, kitu ambacho unaona walifanikiwa.
Okay. Mimi najaribu kuelewa naosema ilikuwa ni boring game. Kwa sababu kama ni mbinu, lakini ukiangalia mchezaji mmoja mmoja, ukiangalia hata kwa upande wa Yanga, hata kama ni plan yes, lakini ukitazama namna ambavyo wachezaji walikuwa wanapoteza mipira kwa muda mwingi wa mchezo, ndio maana nashawishika kusema kwamba ilikuwa ni boring kwa sababu kila mara tulikuwa tunashika, unajua nilikuwa na Faza Tupa pale chini, Mudathir mara amechukua mali, kusogea mbele anapoteza, Maxi Nzengeli, yani makosa yalikuwa ni mengi sana ya mchezo.
Kwa muda mwingi wa mchezo. Makosa yalikuwa mengi sana, yeah. Yeah.
Kwa hiyo ukinielezea kimbinu na hebu unishawishi labda Marusu kabla tujaendelea.
Mimi kibaya zaidi ni kwamba nipo upande wako kwa sababu ni mchezo ambao mimi sijaufurahia kutazama kusema kweli, kwa maana ya kwamba level ambayo tunaitarajia kwenye mchezo wa probably wenye thamani kubwa zaidi East and Central Africa hivi sasa na kile ambacho tumekiona leo hii binafsi sikuridhika nacho. Kuna namna ambayo Simba walifanya makosa mengi sana, walipoteza mipira sana. Kuna namna ambayo Yanga walifanya makosa mengi sana pia, mchezaji mmoja mmoja na collective as a team. Lakini ilikuwa ni nani anaweza kuvumilia makosa ya mwenzie na kwenda kumpunish mwenzie kwa pale ambapo itapopatikana nafasi. Simba walikuwa na nafasi ya kuweza kuwapunish Yanga nafikiri kwa karibia dakika kama 15 20 za kwanza, wakakosa nafasi karibia tatu za wazi kupitia Kanuti, na baada ya hapo Yanga wakaja kupata chance ambayo obviously ilikuwa ni unaweza kusema ni out of nothing, kwa maana ya kwamba build up ya Simba, mpira upo kwa Baba Kalsa. Baba Kalsa anacheza back pass kwa Hussein Kazi ambaye ameenda wide eneo la upande wa kulia, and then bahati mbaya ule mpira pengine sio ulikuwa na nguvu kumzidi Hussein Kazi na control yake. Hussein anashindwa kutuliza vizuri pressing ya na hapo ndipo ambapo ninamsifu pia Stephanie. Pressing ya Stephanie, anafanikiwa kupata mchezo, anakimbia na mpira kwenye box, anaweka mpira katikati yake na Hussein Kazi. Hussein Kazi anakuja kutoka nyuma yake. Obviously inakuwa ni advantage ambayo imetengenezwa na Stefan, na mwisho wa siku mazambi ambayo yanafanyika, penalty, Yanga wanapata faida ya mchezo, na baada ya kuscore game inabadilika completely. Yeah, na obviously taswira nzima ya mchezo ilianza kurevolve hapo, maanake hata plan nzima ya mchezo wa Simba inabadilika. Ukumbuke wakati Simba wanaanza zidi ya build up ya Yanga, Simba walikuwa waendi kupress juu kabisa, walikuwa wanabaki kwenye mid block, walikuwa wanabaki chini kwenye eneo lao, wakikabia kuanzia kwenye eneo la kiungo. Mtu pekee ambaye angalau mara kadhaa alikuwa anatoka kwenda kushinikiza Yanga aondoke mapema kwenye eneo lao la kwanza alikuwa ni Saido, anasogea anakimbia as a false nine, lakini sehemu kubwa ama umbile kubwa la Simba lilikuwa linabaki chini, which means plan yao ya kwanza ilikuwa ni kubaki kwenye eneo lao na kuwa hit maybe Yanga kwenye counters ama kujaribu kulazimisha spaces kwenye open play, kitu ambacho kilifanikiwa kutengeneza nafasi nyingi ambazo hawakuweza kuzitumia. Kwa hiyo end of the day, baada ya kuweza kuconcede kwenye mkwaju wa penalty, taswira nzima ikabadilika. Simba ambao waliingia kwenye mchezo huu kama underdog, ambao wana pressure ya kupata matokeo ili angalau pengine hata ile title race iendelee kuwa hai, wakalazimika kufunguka ili waweze kurejea kwenye mchezo. Kule kulazimika kukaongeza pia makosa kwa moja ama nyingine. End of the day Gol, Yanga wakatumia nafasi and yeah, kidogo
Yanga wakatumia nafasi. Yeah. Kwa hiyo sasa ndo mimi nilikuwa nauliza sawa, Lissu anasema kwamba ilikuwa ni dabi nzuri kwa yule ambaye anafuatilia mpira kimbinu, lakini mimi nashawishia kusema kwamba I don't think so. Sawa, matokeo yamepatikana kwa yule ambaye alikuwa anatumia vizuri nafasi.
Game 14 15 Yanga ya no 14 15 nafikiri.
13, 14, 14, 15.
Yeah, 14 15 Yanga ya Van der Pluijm nafikiri, ya kikosi ambacho kwa kina Coutinho na wengineo, lakini end of the day tunazungumza leo kile ambacho kimetokea.
Ehe. Ni msimu wa tunasema kwa mara ya kwanza tunaona dabi timu moja inashinda michezo miwili ndani ya msimu mmoja baada ya takriban misimu 10 kupita.
Aha. Yeah.
Naweza kusema kwamba Yanga amekuwa bora zaidi kwenye msimu huu.
Yeah.
Kwa sababu unajua tumeshuhudia dabi mara nyingi tumekuwa tukizungumza kwamba kuna nyakati yani timu inakuwa ni bora lakini dhidi ya mtani wake matokeo hayaamuliwi na ule ubora ambao tunauzungumza. Wanasema dabi huwa ni dabi tu, lakini this time around unaona timu iliyokuwa bora inaonekana kudominate dabi.
Kwa zile cliche za kusema kwamba kwenye dabi timu mbovu huwa ndo inashinda, sasa hivi hiyo imepitwa na wakati, si ndio? Sasa hivi imepitwa na wakati.
Sasa hivi uwezo unaamua sasa hivi.
Na jana nilizungumza nikasema bwana, ni ngumu kuamini maneno ya mtaani. Ni ngumu pia kuamini maneno ambayo yametumika miaka na miaka. Nikasema hizi ni cliche. Kauli ambazo huwa zinarudiwa sana, lakini fact to back up mara nyingi kwa dunia sasa hivi hazina. Ni kama ile mtu unajua mchezaji kachuja, lakini unasema class is permanent, form is temporary.
Oh yeah.
Lakini tunajua ukachuja. Kwa maana yake tunatoa ile kauli ili ni kama tunapaka mafuta kwenye mgongo wa chupa. Lakini uhalisia unajulikana.
Ah.
Na kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu nadhani imejidhihirisha kama jana nilivyozungumza kwamba Simba walikuwa wanaingia kwenye mchezo kama underdogs. Japokuwa pace ya game ilikuwa tofauti sana kwa dakika za kwanza, ni kama wao ndo walikuwa favorites.
Oh yeah.
Lakini Yanga walifanya kitu ambacho unaona kabisa wameimprove tactically chini ya Miguel Gamondi. Waliamua kucheza bila mpira kwa muda mrefu sana mpaka wanakuja kupata goli. Na ilikuwa ni ngumu kwa Simba kuadhibu, japokuwa alipata clear chances. Kwa mfano Saido Kanute alipata two clear chances ku head the ball back in the net akashindwa. Hussein Kazi pia alipata a clear chance, lakini akashindwa kucapitalize.
Yeah.
Lakini unawasifu Yanga kwa sababu structure ilibaki vile vile. Yaani licha ya pressure ambayo Simba waliipeleka kutoka ya Kibu, Saido Ntibazonkiza, Cletus, lakini structure iliendelea kuwa vile vile, waendelea kustick na shape ambayo ilikuwa inawasaidia mpaka wanakuja kupata nafasi ya kuadhibu Simba kupitia makosa ya Hussein Kazi, ambapo hapo unathubutu kuonea huruma Simba kwa sababu Hussein Kazi na Henock Inonga Baka kwa quality, kwa experience ni vitu viwili tofauti. Nadhani hata wale ambao wanauliza kwa nini Hussein Kazi haanzi leo, basi wameelewa, kwa sababu kwenye game kubwa kama zile it takes experience, na hii experience inakuja kwenye maamuzi, kwenye decision making. Yani huenda wote mna physique, huenda wote mna kasi, huenda wote mna nguvu, huenda wote ni defenders wazuri, lakini decisions ambazo anazifanya Henock Inonga na Hussein Kazi kutokana na uzoefu na vitu vingine ambavyo nimevitaja haviwezi kufanana.
Sio kwamba umpongeze Stephane Aziz Ki namna ambavyo alimhada.
Pale Hussein Kazi ndo alikosea, kwa sababu Aziz Ki ndo ana advantage, yupo mbele yako. Hussein Kazi umemclose down. Henock Inonga Baka mara kibao hicho kitu amekifanya. Watu wakumbuke, unaweza ukawa umemzidi, wewe ndo una advantage. Akienda kutakwa anatako mpira, yani clean tackle, anatako mpira. Hussein Kazi ya kufanya hicho kitu, alifuata miguu ya Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo moja kwa moja goli la kwanza ni kwa sababu ya Hussein Kazi.
Okay.
Kwa hapo unaonea huruma Simba kwa sababu first choice center back ambaye ni Henock Inonga Baka alipata majeraha mwanzoni kabisa, Clement Mzize. Na unajua kuna watu wengine wanazungumza tofauti, mbona ilikuwa slight. Guys, hawa ni professional football players. Hawa jamaa wako physically fit. Hawa jamaa wana train week in week out.
Nguvu ya Clement Mzize kwenye miguu sio nguvu ya Luda. Kwa hiyo pale huwezi ku underestimate ama ku undermine contact ambayo ilitokea kati ya Mzize na Henock Inonga Baka. Lakini Young Africans wakarudi tena na kupata goli kupitia Joseph Guede.
Yeah.
Na unapongeza composure ya Guede. Yaani kuchukua ule mpira, goalkeeper anakuja, japokuwa first touch yake haikuwa nzuri, mpira kidogo ulikuwa unadunda, lakini alikuwa compose, akampita Ayub Lakred akafunga. Lakini mwisho wa siku bado Yanga wakaendelea hata kwenye second half wakaendelea kuwa makini zaidi kucheza without the ball.
Yaani kwamba Yanga kwenye dabi ya leo walikuja na mpango tofauti na mchezo.
Walicheza kimbinu. Kwa sababu gani?
Nilikuwa najiuliza dabi ya leo ni kama wewe umeenjoy kuishuhudia dabi ya leo?
Yaani ukiwa kuna vitu viwili kampista wanaviita. Ukiwa ni football purist, hii dabi ya leo huenda usienjoy sana.
Aha.
Lakini ukiwa ni football technocrat, hii dabi ya leo una enjoy. Wale football purist ni wale mashabiki ambao ni kama wale old fashioned fans. Wanapenda magoli, wanapenda timu zipishane. Lakini hawa mashabiki wa kisasa kama wakina Luda na Augustin Malus wana note vitu vingi. Bwana, umeona kwenye game ya leo Simba walikuwa hataki kucheza katikati ya midfield. Eko anaona hii bonge moja la mbinu ambayo imetumika.
Ni kwa nini unakuja na sababu kwa nini ilikuwa hivyo?
Sababu zipo. Kwa hiyo